Mai wangu, mimi nimekuja zangu huku ili niwe huru. Sasa wewe ulitaka mpaka wakwe zangu wajue kwamba mimi naarisha. Nimekuja zangu huku ili niwe huru zaidi, niachie vitu vyangu kwa uhuru. Inya teremko kwa uhuru bwana, sio najibanabanya. Kunya ni starehe. Oh yes, Mungu anipe nini tena kama pa kupozea upwiru pameshapatikana. Wow, jamani, naichapa leo ya huu mchawi inakuwaga tamu. Ehe, unanunua?
Pluto unamvuta geto, kifika geto unapaka mkongo, unavyoing'ata, unavyoilamba, unapaka mate kwanza, unamcheki cheki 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 cheki.
Ehe, wewe endelea kujigijigi magono na kaswende. Kijana, kabla hujafika mbali, umekuja kufanya nini hapa ofisini kwangu? Nimekuja kuomba kazi mkuu. Kazi? Kazi gani umekuja kuomba? Mbona nafasi za kazi tumetangaza kwamba zimejaa? Ehe. Sasa una elimu gani kwanza?
Nothing this one here.
Elimu yangu mimi mkuu ni darasa la pili C na sina cheti. Kitumbi kipenzi, mimi nakupenda sana lakini pia nakuamini. Mimi pia kipenzi, nakupenda sana cha mwino wangu. Vipi, uniamini au? Mbona uniambii kama unaniamini? Vipi, cheti cha kuzaliwa unacho wewe au kipo kwa wazazi wako? Bado kipo kwa wazazi wangu. Sasa mimi nitamwaminije mtu ambaye bado hajaaminiwa na wazazi wake? Kijana, ili uweze kumuoa binti yangu unapaswa uje na ng'ombe watatu, mbuzi 10 na fedha taslimu shilingi milioni 10. Sawa kijana? Sasa mzee, kwani mimi naoa ukoo mzima? Kama naoa ukoo mzima useme nikaanze na wewe mzee nikaitofiole. Sasa wewe kichawi, unacheka nini? Eh? Unanyege mpaka zinakuzidia eti? Kwa hiyo unaongea hivyo ya kwamba huogopi wachawi, si ndivyo? Uniogopi mchawi? Nimekuja kukuloga, nataka nikukunywa damu. Eti unikunywe damu. Afu nyie vichawi ujue mnakela sana. Sasa sikia, mnatutokea sisi vijana usiku kama hivi, tuna upwiru hivi, nikikubaka utaenda kusema nini huko? Nikikubaka una cha kushtaki wewe? Utashtaki kwenye kamati ya wachawi? Eh? Mfano mimi hapa na upwiru sasa, na ninakubaka kweli. Ha? We kijana, uogopi wachawi? Hivi unaanzaje kumbaka mchawi? Eh? Nitakuua mimi wewe. Shefu, eti utaniua, uniue ya nyoko. Kwanza nyi wachawi ndo mnakuwaga watamu sana. Tena kama wewe ulivyo kweupe hivi. Ah, she leo naichapa mpaka nitoe udenda, yani mpaka nikitoka huko nje niwe kama chizi, niwe natoa tu maudenda. Yani leo nafia kiunoni leo. Ah, she niandike historia nyoko. Mnanitokea tokea eti mnataka mniloge, mloge nani? Sasa leo naichapa, naichapa, alafu naichapa tena. Kitumbi, hebu nitajie aina tano za misimu. Kuna mi iPhone, mi Nokia, mi Tecno, mi Samsung, mi Huawei. Kitumbi, are you stupid? Hapana mwalimu, sijavaa chupi, nimevaa boxer. Are you crazy? Hapana mwalimu, sijanywa uji wa ulezi, nimekunywa uji wa lishe. Kitumbi, are you playing with me? Hapana mwalimu, mimi huwa sipigi punyeto. Karibu kaka, nikuhudumie nini? Mimi hapa nahitaji kinywaji cha bei mbaya zaidi. Enesi au Kaivante? Mhudumu, nimesema bei mbaya. So, elewa maana ya bei mbaya. Samani, nilielewa vibaya. Okay, basi unahitaji kinywaji gani nikuletee? Mimi hapa nilikuwa naulizia vinywaji kama mbege, Chogodo, cham, banana ndio vinywaji ninavyotumia mimi. Sasa nashangaa unaanza kunitajia masuala ya Kevante, sijui Enesi, unataka unifilisi eti? Yaani mimi sina pesa tena unifilisi au unataka unitofyole wewe muuzaji? Wewe muuzaji wewe, nitakutofyola mimi, you so beautiful. Chamwino kipenzi changu, mimi hapa mmeo hela ya gesti sina. Sasa nimekuja huku polini ili tuitofyolee huku huku, tufanye mitofyolo huku huku polini. Unajua pesa ya gesti sasa hivi mambo yamepanda sana, yaani hapa tunatandika tu shuka. Kwa hiyo sasa umeona mimi ni wa kutofyolewa porini, si ndivyo? Hmm? Umeona mimi umeshindwa kuazima hata geto la mwenzio. Kipenzi changu, mimi hapa kuazima mageto ya wenzangu ningeweza, lakini sasa wenzangu wakorofi wanaku sana, wataanza kusikilizia madirishani. Sasa wewe ukipiga ile miguno yako, si wataanza kukutamani tena. Mimi sitaki bwana, mimi nitalia. Ah, kipenzi changu hapana. Mimi unifanyia huko porini, yaani unakuwa umenidhalilisha hivi, uone brand yangu hii. Lakini unanidhalilisha sana bwana, vichakani. Hata kama una upwiru, hapana, nisamee kipenzi, mimi siwezi. Chamwino kipenzi, naitofyola kidogo tu, kidogo tu. Hapa uitofyoli. Oh, jamani, nione huruma basi niitofyole. Alafu mkaka, mimi nishakwambia mimi ni mke wa mtu. Kwamba mimi sio mtu ni kinyesi sasa, si ndivyo? Umeniona kama kinyesi? Wala mimi sikuzungumza kwa ubaya, lakini mimi mume wangu ni mwanajeshi. Ah, kwa hiyo kwamba unanitishia mimi kwa sababu wewe mume wako ni mwanajeshi. Sasa sikia, huyo mume wako akija kwangu mimi namuosha na mmenya na mkatakata na mkula. Babe, naomba pesa ya kusuka manake nataka nipendeze na mimi, si unaona ni mzuri lakini sijasuka. Sasa wewe mpenzi wangu unapenda kushuka kushuka eh? Wakati huo mkichwa wako upo kama mananasi ya papi mananasi. Kitumbi jamaa yangu, kila siku mimi nakwambia acha bangi usikii, acha bangi usikii. Ona sasa umekuja kazini hujavaa shati, nakwambia hivi, acha bangi, bangi mbaya. Hebu mwalufyefye shikia. Wewe unaniambia mimi niache bangi. Sasa sikia pointi moja. Ukitaka mimi niache bangi, basi wewe acha punyeto. Yaani acha punyeto, niache bangi. Ama la sivyo nitaendelea kupiga bangi mpaka naenda kaburini. Kijana, kwa nini umeamua kumpa talaka binti yangu wakati huo umemuoa juzi tu ha? Kwa nini lakini? Baba mkwe, kuna vitu vya kuvumilika lakini kuna vitu sio vya kuvumilika kwa kweli. Just imagine baba mkwe, mwanao alikuwa anajamba jamba usiku plus kukoroma, yani ajambe akorome. Sasa humo ndani nalala na nguruwe. Kitumbi, kwa nini umekuja kuomba kazi katika ofisi hii, katika kampuni langu? Nimekuja kuomba kazi kwenye ofisi hii ili niweze kupata pesa za kwenda kuhonga mademu. Kitumbi, I said come here. Ah ah, hapana mwalimu, mimi sina hisia. Oya Kitumbi, yule jamaa vipi pale? Mbona akajiziba usoni vile? Au ndio korona bado ipo, anajikinga na korona sasa? Korona wapi? Yule jamaa bwana ni mtaalamu wa kuzama chumvini. Sasa kuna mahala alipata pa kuibofyora, pa kuitofyola, unaona? Alivyopata ile sehemu ya kuitofyola bwana, na hapo akaingia akaanza kuzama chumvini. Sasa baada ya kuzama chumvini, kazoea sehemu nyingine anazama chumvini, anakutana na chumvi kweli tamu kinoma. Sasa anaishi hapo alipozama, alikutana na tindikali sasa, hakukutana na chumvi, alikutana na tindikali kali. Ule mdomo pale unakaribia kuoza. Kitumbi, unaahidi kulifanyia nini kampuni baada ya kuwa umeajiriwa? Mimi hapa naahidi kuwakula wafanyakazi wote wa kike, yaani lazima nizitofyole tamu zao.
We mchawi wewe, umefuata nini hapa eh? Kwa nini unitokee mimi? Afu nipo kwenye starehe zangu ujue. Jamani Kitumbi, mbona kama una paniki? Mimi hapa nimekufuata wewe ili uninunulie ka soda ka Pepsi. Unavyorahisisha sasa, eti ka soda ka Pepsi, yaani kama vile ni kadogo, wakati wenzako wanaita Big Pepsi. Ah, jamani, ndio unune. Haya basi, ninunulie. Ah, sasa sikia, mnywaji huliwa.
Eh?
Yaani ukinywa soda yangu Pepsi na wewe basi lazima uliwe, lazima nikukule. Kitumbi, are you kidding me? Ah ah, hapana mwalimu, mi simfahamu Wizkid. Why you so stubborn boy? Hapana mwalimu, mimi huwa situmii sabuni kwenye kupiga nyeto.
Kijana, upo chini ya ulinzi kwa kosa la kutumia bangi.
Ah, sasa afande, wewe umejuaje kuwa hii ni bangi? Kama sio na wewe ni muumini wa bangi.
What is matter?
Matter is anything that occupies space.
Which space?
Mwalimu Fockman, matter is a short term of matako.
Aha.
Mwalimu, Kitumbi amejamba.
Kitumbi, kwa nini unajamba darasani?
Mwalimu, sio kwamba mimi nimejamba, mimi nimepumua mwalimu. Mwalimu, huyu ni mwongo, ni ananuka balaa. Kama huamini mwalimu, njoo mnuse kishundu chake kinavyonuka kitope.
Wewe Kitumbi wewe, kwa nini umechelewa kufika shuleni?
Samahani mwalimu, lakini wakati asubuhi nimeamka nilikuwa najaribu kuwasha moto ili nipashe kipolo, moto ukawa unasumbua kuwaka, hivyo ukanifanya nichelewe.
Kijana, kuanzia sasa upo chini ya ulinzi. Tunaongozana na wewe mpaka kituoni.
Wow. Alililililili. Hapo sawa sasa. Ah, nikaanze kula chakula cha bure, maanake huko mtaani kugumu sana. Mungu kanijibu maombi yangu. Nimekutana na rafiki yangu mtaalamu wa kuzama chumvini, lakini raundi hii nadhani alifanya mistake. Nadhani alikutana na tindikali, maana mdomo wake ushaanza kuoza hivyo. Hii yani unakutana na kidada cheusi kifupi kinanuka kwapa, tako gumu. Hii yani ah.
Wewe kijana wewe, kwa nini unampelekea moto sana binti yangu eh? Mpaka analalamika.
Ah, sasa wewe mzee, kwa hiyo unadhani mimi ile mahali yote ile nilitoa bullet kama vile mapambo? Sasa sikia, lazima nimpelekee moto mpaka achanganyikiwe. Kwa sababu gani? Mahali yangu iliniuma sana, niliumia sana na ile mahali aishe mzee.
Ah, basi kijana, fanya hivi, umuonege huruma hata kidogo basi.
Ah, huruma sio malezi mzee, na bado sana nitakipelekea moto mpaka kikuchuke.
Wewe kijana, kwa nini unavuta bangi?
Mimi hapa navuta bangi kwa sababu ni tamu mkuu.
Kijana, unaniona kama matako yako eti tamu. Tamu gani bangi?
Ah, afante, huamini, njoo uonje mzee. Uta enjoy mwenyewe, ni tamu sana, yani inakupa kaula fulani.
Sasa
Yani unajiona amazing.
A few moments later.
Kijana, ndo unasema tamu hii? Aise, tunaenda kituoni aise. Hii mbona inachanganya kama kichwa hivi?
Ah, sasa unampeleka nani kituoni wakati na wewe mwenyewe tayari umeshakuwa mvuta bangi? Umeshavuta bangi na wewe utakamatwa, utafungwa kama mimi vile vile. Wote sisi ni wavutaji wa bangi. Kwa hiyo sisi yote ni uhalifu.
Oh my God.
Ha.